Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje mambo vipi Tizo Media, Tizo leo mbea nambari moko as always bwana, tuko Alliance Française Nyali. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya burudani experience bwana, kuhusiana na NDA party ya wanafunzi wa Kifrench, au sio bwana? Lakini kuna mwana fulani hivi Mr. Malindi aka Young Njita Njigiri bwana, nikasema mwanangu ampigie story, maana ni mwana fulani hivi ambaye tukikutana lazima kuna jambo. Inakuwaje mwana?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu anasaidia team kapa team.
Au sio bwana?
Yeah.
Uko vizuri zaidi?
Mungu ni mwema, anabariki kila siku.
Malindi kwa semaje?
Malindi lovely, tabasamu kibao.
Eh bwana.
Yeah.
Ni Mombasa mzee, wewe umekuja Mombasa kufanya nini?
Mombasa bwana, nimekuja kwa sababu kesho Saturday tuko na event kubwa ya boat ride. Watu wafike pale Chuda Water Sport, itakuwa noma sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini hapa leo tuko wapi leo? Leo tuko upande wa Nyali, kutoka umekuja mwaliko vipi vipi mpaka ulipata hapa mzee?
Hapa nimealikwa na kakangu mkubwa Kala Moto Kiumbe, kanaambia kuna event fulani anaifaa ameiandaa, so nipitie, na nimekuja kwa ajili yake, so nataka kuona ni kitu gani amenitia, yaani ni vishow gani.
Eh bwana.
Yeah.
Sawa, hivi Young Njita, mimi nataka tu unipe mtazamo wako kuhusiana na umekuwa kwa industry, si muda mrefu umekuwa kwa industry sasa so far. Industry ya Malindi, naomba tu tusiende mbali. Hebu compare industry ya Malindi na Mombasa. Kuna tofauti gani ambayo unauona bro?
Tofauti kwamba wasanii wa Malindi wanajituma sana kuliko wa Mombasa.
Nipende kome. Lakini unajua nimekuuliza.
Na mimi nimekujibu.
Sema ukweli.
Mimi nimekuambia ukweli. Wasanii wa Malindi wanajituma sana kuliko wa Mombasa. Huwezi amini. Na hilo ndo jibu la ukweli.
Kwa criteria gani?
Kwa criteria naangalia show nyingi tunafanya show sisi kali, na ukiangalia Malindi wasanii wengi wa huku ambao wamekuja huku Mombasa wametoka. Wewe mwenyewe umetoka wapi babu? Wewe mwenyewe umetoka wapi?
Tusiende huko.
Sio kumaanisha umejua kule kunazalisha vipaji. Sema tu exposure ya huku ni kubwa, lakini wasanii wa kule wanajituma sana. Wanajituma sana na wanafanya vizuri kuliko wa huku. Yeah.
Sawa, juzi pale ukasema kwamba sisi na msaidizi sisi mlikosana, yeye nini kufanyia? Ukasema kwamba utahakikisha Dazlah hawezi fanya show Malindi mpaka kuombe msamaha. Hiyo inakaaje mzee?
Inakaa kama nilivyoiandika, kwa sababu mshikaji mimi namsupport sana, lakini kwa dharau alizoonyesha kwamba hajui. Hata mimi nataka kumwambia wewe si unijui, basi na kuhakikishia ile wewe siku kanyaga huku upige show, naacha mziki mpaka useme wewe kijana namjua. Mara kile ukienda mahali utambua Njita Njigiri.
Bwana sasa unahakikisha kwamba msanii wote wa Mali, msanii wote ni hawezi ingia Malindi akapiga show bila Young Njita kujua.
Si msanii yoyote, ni msanii ambaye mimi nitataka iwe hivyo. Mimi nikisema nitataka wewe hivyo na itakuwa hivyo. Lakini yoyote anaruhusiwa kuja mtaani. Njoo Malindi ufanye mambo yako. Malindi mbona tabasamu kibao, mji wa watalii, mji wenye kutabasamu kila siku.
Baadhi ya masherehe ambazo zimeziandaa sasa hivi festive, sasa hivi kuna masherehe mengi sana umeyapanga. Mbali na boat ride ya kesho, mimi Malindi nini kinafanyika huu mwezi wa sherehe mpaka Desemba tukimaliza.
Event ziko kibao sana. Nafikiri juzi nimeachilia schedule yangu ya December na nikamwambia bookings bado zinaendelea. So far mimi kitu naweza waambia mtu yote ambaye anakuja Malindi sasa hii hawezi kuboeka.
Bweka ya.
Lazima ataburudika.
Bwana.
Program ziko kibao. Mr. Malindi yuko mbele. Tabasamu kibao.
Bwana.
Yeah.
Sasa shukrani sana dad mwanangu. Piga enjoy show.
Pamoja sana, alafu mwambie yule jamaa fulani mshamba.
Yeah. Sasa leo ilikuwa Young Njita Njigiri, Tizo Media, Tizo leo nyuma ya kamera kama kawaida. Ipo na stream KEO ametisha bro.